Na tuelekee nchini Zambia. Shirikisho la mpira wa miguu Zambia limeweza kununua gari, yani basi la kusafirishia wachezaji kwa gharama ya shilingi bilioni 1. Na kunako anga la kimataifa, twende tukwee pipa kuelekea Newcastle ambapo tutaenda kumwangazia forward wao Alexander Isak. Tuangalie takwimu zake kipindi akiwa Real Sociedad alicheza game 132 akiweza kufunga magoli 44 pamoja na assist 8. Kwa sasa hivi yupo Newcastle, takwimu zake zinasoma amecheza game 89, ameweza kufunga goli 50 na assist 9. Huyu ni mshambuliaji wa Newcastle Alexander Isak ambaye amekuwa ni tishio kubwa sana katika vilabu vya pale Uingereza kwenye ligi ya English Premier. Ya jahazi la Fly Sports linapasua mawimbi na kuelekea pale nchini Spain ambapo tutaenda kumzungumzia kijana kinda mwenye miaka 17, tunamzungumzia Lamine Yamal ambaye amekuwa na kiwango bora hususan kwenye mashindano ya Euro mwaka jana, pia kwenye klabu yake ya Barcelona, ambaye Lamine Yamal ameibuka na kusema kuwa klabu ya Barcelona ndiyo klabu ya maisha yake, yuko tayari kuchezea muda wote pale kwenye klabu ya Barcelona katika maisha yake. Mshambuliaji wa klabu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Brazil Vinicius Junior ameomba radhi mashabiki pamoja na wachezaji wenzake kufuatia tukio lake la kuondolewa uwanjani kwa kadi nyekundu dakika 10 kabla ya mchezo kumalizika, kwa Real Madrid ikiibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Valencia. Tukio hili la Vinicius Junior kuondolewa uwanjani ilikuwa ni mara baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu kufuatia tukio lake la kumsukuma golikipa wa timu ya Valencia Stole Dimitrievski dakika ya 80 ya mchezo huo, ndipo alipata kadi nyekundu na kuondolewa kwenye mchezo huo. Ameibuka kwenye digital platform zake kuwaomba radhi mashabiki wa Real Madrid pamoja na wachezaji wa timu hiyo ya Real Madrid kwa tukio hilo ambalo alifanya dhidi ya goalkeeper huyo Stole Dimitrievski dakika ya 80. Ni hayo.